Kule Laikipia ni kuwa mzee wa miaka 82 amejitolea kuwasaidia wazee na wakongwe wenzake kutoka kijiji cha Muthengera, kaunti ya Laikipia, ili waweze kusherehekea Krismasi kwa kuanza safari ya kilomita 20 ili kukusanya pesa na chakula. Simon Wakahora anasema wazo lake la kuchangisha chakula kwa wazee katika msimu huu wa Krismasi limetokana na maisha ya upweke na umaskini ambayo wakongwe hao wanaishi baada ya kutekelezwa na jamaa zao.
Mungu zidi kuwabariki.
Ni safari inayoanza na maombi.
Naomba hayo katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, naomba na kushukuru.
Akiwa ameambatana na watoto wanaounga mkono wazo lake, Simon Wakahora mwenye miaka 82 anaanza safari ya kilomita 20 ili kuchangisha chakula cha kuwasaidia wazee wa kijiji chake cha Muthengera, kata ya Laikipia. Hatua kwa hatua wanatembea kando ya barabara wakiwa na nia ya kuinua jamii kwa kuwasaidia wale ambao hawana uwezo wa kujilinda wenyewe.
Hata mahali wanalala iko shida, chakula ukula hawashibi. Shauri wengine waliwashiriwa na watoto yao. Hii wazee hakuna mtu hana watu yake, lakini si wote.
Huku sherehe za Krismasi zikiwa zimewadia, Wakahora anasema anataka wazee wa kijiji chake wawe na wakati mwema wanaposherehekea sikukuu ya Krismasi.
Mimi naenda walk ya kilomita 20, shauri wazee rika yangu, hata wengine wazee rika kuliko mimi wako na miaka 90, 100, lakini yote nataka tuwe pamoja Christmas. Shauri watu wengine hawa waliwashiwa hawana mwenyewe. Maisha ile wanakaa katika kwao manyumbani, it is pity, uchungu mingi.
Ni jambo ambalo limepongezwa na wakazi.
Jambo zuri sana ambalo linafaa. Mimi nikiwa mtumishi wa Mungu naona linafaa ni kwa sababu linaletea watoto baraka, kwa sababu kusaidia wakongwe ni jambo la maana sana.
Sababu hii area yetu imebarikiwa na chakula. Huwa tunaokota pia chakula tunapea hao wazee, pia tunasaidia tukiidentify kuna nyumba maybe inabomoka. For example, na hapa Mukindu tunaenda hapo tunatoa mabati, kila mtu na uwezo yake, ili kama ni huyo mama asinyeshewe, vitu kama hizo, aishi maisha ya kusawasisha, kwa sababu ni haki yake kuishi maisha bora.
Wito wake ni jamii isiwapuuze wazee, kwani wanahitaji uangalizi na ufuatiliaji wa karibu.
Watu wamewasha wazazi wao, shauri si wote. Tafadhali arudie mzazi yake. Wakati ulizaliwa na mama yako na baba yako, uchukue ni mzazi yako, no matter iko namna gani, akiwa hana nguo, akiwa nini, ni baba yako. Nampa heshima, saidia yeye na usichoke kusaidia mzazi yako. Shauri ukichoka, watoto yako hata wewe watachoka na wewe.
Katika safari hii kila hatua inaleta tofauti kwa maisha ya mkongwe. Wanapochukua hatua, mzee wa kijiji cha Muthengera ana matumaini ya kupata chakula msimu huu wa Krismasi. Brian Amwai, LookUp TV.
Huyo ni Simon Wakahora kutoka kaunti ya Laikipia. Ni wazo na hatua nzuri, kwani wazee na wakongwe watapata kunufaika zaidi, lakini mwenyewe hakai ni kama ana miaka 82.